Karibu bwana.
Ah. Mwanangu wewe kunywa tu. Kunywa tu.
Hey, mwanangu. Nipo. Nipo huku nyuma ambapo nilikuta siku ile. Zunguka tu mwanangu, njoo wewe zunguka. Haya poa, hamna noma. Haya. Vuma. Vuma. Hebu fanya utaratibu basi unipe ile pesa ndugu yangu.
Unasema?
Fanya utaratibu unipe ile pesa.
Mwanangu. Bwana ile hela bwana. Si nikwambieje. Ile hela bwana mimi kachukua mama mwenye nyumba yangu. Sio kachukua, yani nilimwazima. Sasa jana nazungumza naye nini hapa sio jana, nafikiri hata leo pia nimezungumza naye. Naona kama story nyingi, yani hajanirudishia yani.
Ah, Vuma, Vuma, sikiliza bwana. Vuma. Ah. Mbona mwanangu unataka kurahisisha mambo? Yaani unarahisisha mambo kawaida, yaani unaongea kawaida mwanangu. Wewe uone kwamba mimi unanikwamisha.
Mimi siwezi kukukwamisha kwa sababu najua dhamira yako ikoje. Isipokuwa tu kama imetokea bahati mbaya. Alafu mimi yule mama tunaheshimiana sana, kwa hiyo sikutegemea kabisa kama angeikosa hiyo hela. Kwa hiyo nilimpa kwa sababu nilikuwa najua ana uwezo wa kurudisha, kwa sababu sio mara yake ya kwanza.
Vuma eh. Unajua Vuma wewe mtu wa kuongea sana, una maneno mengi sana ndugu yangu. Lakini uangalie mbele kwamba mimi unanikwamisha bana ndugu yangu. Alafu mimi sina dalili zozote za kutaka kukuelewa. Yaani ushanichanganya in short.
Sema sasa.
Ah bwana.
Sasa hivi mwanangu sisi tunajadili vipi sasa mwanangu? Sasa hata kama unaondoka namna hiyo tunajadili vipi? Sema yule mama naye anakuwa kama na nini bana. Yeye amechukua hela nini rafiki yangu anashindwa kurudisha ni mambo haya sasa anaweza kuzingua, huyu atazingua lazima.
Pana babu umeacha kula.
Ah, okay da. Kweli mwanangu. Ah, super vipi?
Fresh mwanangu.
Kama kawa.
Kama kawaida. Bwana mzigo ule pale.
Ah, okay da. Nakiona chombo ndugu yangu.
Mwanangu.
Sasa ndugu yangu super. Mimi kwenye pesa yangu ndugu yangu nimepelea shilingi 100,000 nzima. Sasa sijui utanisaidiaje mwanangu.
I say brother. Kwanza nakuuzia kwa sababu nina matatizo. Pili, nauza na yaani nakuuzia kwa bei rahisi sana yani. Umeona? Na tatu, nikisema nikuuzie kwa bei hiyo nitakuwa nimetoka nje ya malengo brother.
Ni kweli super, lakini pia mimi nilikuwa natamani hiyo pesa unidai. Yaani unidai nitakulipa.
Hapana, itakuwa ngumu. Kumbuka kesho kutwa ni siku yangu ya kwenda mahakamani. Sina muda wa kupoteza yani kwa hili.
Ah, basi sawa ndugu yangu. Mimi nitakachokifanya naomba kesho nikupatie hiyo pesa.
Fresh, isipokuwa tu hakikisha isizidi saa 4. Ikizidi tu haki ya Mungu utakuta nimeiuza.
Hamna noma, lakini naomba kujua bana mambo ya kadi sijui nini na nini yako sawa?
Yaani kila kitu kiko fresh. Isipokuwa tu wewe unatakiwa uje na shahidi, au sio bwana? Na ikiwezekana tunaenda kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa tunamaliza kila kitu.
Ah, basi hilo ndo neno mwanangu. Unajua serikali yetu sasa hivi bwana.
Au sio? Fresh mwanangu. Ndio hivyo yani.
Haya poa basi. Poa poa super.
Pamoja mwanangu.
Haina noma, ngoja nikomae mwanangu.
Haina noma mwanangu, fresh.
Haya poa poa.
Poa poa.
Komae bwana.
Respect. Poa poa.
Pole na kazi.
Asante. Zuu, mimi kuna kitu nataka unisaidie.
Na shida na kiasi cha pesa.
Kiasi cha pesa. Mbona ghafla hivyo?
Hiyo mara zote shida waga hazitoi taarifa. Wala hazitupigii simu tunakuja muda huu au kwa wakati gani, zenyewe zinakuja tu. Kwa hiyo mimi hapa nilipo na shida ya shilingi 100,000 nzima. Ili tu niweze kuongezea ninunue pikipiki.
Aha. Kwa hiyo umepanga mipango yako, hujanishirikisha wala hujaniambia chochote. Baada ya kuona umepungukiwa hela ndo unaniambia leo eh? Sina hiyo hela.
Zuu, kweli hapo mimi naona nimekosea. Nisamee bure tu. Lakini tafadhali bana, naomba unisaidie.
Kwani lazima pikipiki ununue leo?
Zuu, unajua hii pikipiki nilipata nimepata kwa bei rahisi sana. Yaani sitegemei kama nitakupata popote pale. Na isitoshe mimi nikipata hii pikipiki itanisaidia sana walau kuweza kutengeneza majukumu kwa mtoto.
Mzazi mwenzako anajua?
Mimi siwezi kumwambia yule bwana. Yaani mimi nitakuwa sina akili. Nitoke hapa nikamwambia mambo yangu mimi KAUSHIBE. Yule msumbufu sana.
Mimi sina hiyo hela bwana.
Yaani kama vile mnasikia kuna kelele za watu nje.